Dada Habiba na Dada Mary, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibuni Wadada Center. Kipindi chetu ni kwa ajili ya wadada sehemu ya kuanzia maisha.
Ndio.
Wanakwenda kufanya kazi ili waweze kupata mitaji ya kwenda kujiendeleza. Kwa hiyo nawakaribisha.
Asante.
Ehe, Dada Habiba, tuanze na wewe. Umetusikia wapi na umetokea wapi?
Mimi nimetokea Tanga, niliwaona TikTok.
Ulituona TikTok. Nini kikakushawishi kuchukua hatua ya kuja?
Kwa sababu nimeona watu wengi wanakuja, alafu pia sio kwamba wanaochukuliwa tu labda ni wa chini, kusema labda mtu umeishia la saba ama hujasoma. Wapo ambao pia wana elimu wapo huko wamekuja.
Wewe una elimu gani?
Mimi sina elimu, nimeishia form 2.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ulivyoona wadada wanakuja na wewe ukasema ngoja na mimi niende. Karibu sana.
Asante.
Lakini tahadhari nayokupa, TikTok kuna sumu mbaya ambayo wadada wengi wasipokuwa makini watashindwa kutimiza malengo yao. Sumu mbaya ni ya wadada wasiojitambua, wenye mitazamo hasi kuhusu kazi za nyumbani, wanaopenda kushindana na mabosi wao, kwa sababu mimi hapa ni kiongozi wenu, nimeshafanya kazi za nyumbani, nimepiga hatua, niko mahali nilipo na niko hapa kuwaelekeza ili na nyie mfike. Lakini kule TikTok unakutana na watu ambao wao wana mitazamo yao, wao sio wenye maono ya Wadada Center. Kwa hiyo wana comment vile wanavyoona wao, lakini mara nyingi comment zao hazilengi kujenga, hazilengi kukusaidia wewe kukua. Si unaelewa eh? Kwa hiyo hiyo ndio tahadhari nakupa, kwa sababu wadada wanaotoka TikTok kama watakuwa, unajua, tunaambiwa imani huja kwa kusikia, lakini tukaambiwa tusikilize zaidi neno la Mungu, sio watu wanachokisema. Sasa ukisikiliza comment za TikTok zitakumaliza, hautafanya kazi, utaenda kule na mitazamo ya TikTok, bosi wako atakuelekeza kazi, utasema huyu bosi ana roho mbaya, huyu bosi afanyeje? Sio, yani yale mambo ya TikTok si unajua? Kwa kuwa umetokea pale unajua vizuri sana. Kwa hiyo yale sio mambo ya kubeba. Beba yale ambayo sisi kama Wadada Center tunayaelekeza, kwa sababu yale ndio yatakayokuvusha wewe. Sawa Dada Habiba?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hapa umekuja kwa malengo gani?
Kufanya kazi.
Ndio, najua kufanya kazi, lakini si unatafuta hela.
Ndio.
Nataka kujua yani malengo yako, unatafuta hela ili ukafanye nini hivyo. Kwa sababu najua kufanya kazi ndio maana uko hapa, na kwa sababu unatafuta hela, hauendi kufanya kazi bure, hilo linajulikana. Malengo nayozungumza ni kwamba sasa Dada Habiba umewaza kwamba nikienda Wadada Center nitafanya kazi, nitapata hela, nikafanye nini? Hilo ndio swali langu.
Mi malengo yangu natamani kesho niwe na kefu.
Uwe na kefu. Unajua kupika pika vitu vya kefu?
So kidogo.
Kidogo utajiendeleza zaidi. Lakini ndio biashara unayotamani kufanya. Au ulishaifanya tena?
Hamna.
Hamna. Jamani, Tanga kote huko, unajua Tanga hata wanaanzaga kupika vikachori vinini, Tanga kwa kupika pika vitu vya kefu kefu hawajambo. Kwa hiyo wewe hujafanya chochote. Kwa nini umeishia form 2? Ulipata mimba, uliolewa, nini?
Hapana. Hapana.
Maana elimu bure. Sasa kwa nini umeishia form 2? Kwa nini?
Nilifeli.
Ulifeli. Okay, kufeli darasani sio kufeli maisha.
Ndio.
Sawa eh? Wewe endelea kupambana, sawa? Na kuishia form 2 haimaanishi ndio umeishia mwisho wa kusoma. Endelea kusoma, akili unayo, sawa? Inawezekana ulishindwa kukariri namna ambavyo ulikuwa unafundishwa kule, lakini haimaanishi kwamba huna akili. Kila mtu ana namna ambavyo anaelewa vitu na ana vipaji tofauti. Kwa hiyo endelea kutafuta kipaji chako. Kama umesema ni kefu, manake huko ni mambo ya kupika, si ndio?
Ndio.
Unapenda kupika? Inawezekana taaluma yako iko kwenye upishi. Sawa eh? Kwa hiyo form 4 imeshindikana, lakini huku kwenye upishi utaweza. Kuna watu wametajirika kwa kazi za upishi. Naelewana?
Ndio.
Sawa, nachotaka yani usiwe na ile kwamba maana nimekuuliza kwa nini umeishia form 2, umechukua muda kunijibu. Ungesema tu direct nimefeli. Kwa sababu kufeli form 2 sio kufeli maisha. Unasikia Dada Habiba? Alimradi umekuja hapa unaenda kupambana, manake bado una kiu ya kufanikiwa. Na kufanikiwa kwako hakuko tu kwenye kufikia form 2 hiyo au kushindwa form 2. Ila usikose kuendelea kutafuta kipaji chako kilipo.
Kama ulivyosema, unataka kuja kufungua kefu, inawezekana kipaji chako kiko kwenye mambo ya mapishi, mwingine kiko kwenye vitu vingine, wengine wanaimba, si ndio? Nao ni mabilionea, ni matajiri.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukishindwa kitu kimoja haimaanishi umeshindwa vyote. Naendelea pia kujifunza, na pia usiamini kama umeshindwa kusoma kabisa, kwa sababu ili ufanye biashara vizuri bado unatakiwa uendelee kusoma. Kwa hiyo inawezekana umesoma, umeshindwa yale masomo ya sekondari, lakini ukishika kitabu cha ujasiriamali ukasoma jinsi ya kufanya biashara, utagundua kumbe ulikuwa sio kwamba ulikuwa upendi kusoma au huna akili, ni kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa huna interest navyo, ndio maana hukupay attention na ndio maana hukufaulu. Sawa? Lakini ukitafuta vitu unavyovipenda, unavyoviweza, unavyotamani kuvifanya, utashangaa namna ambavyo una akili ya kushika vitu.
Sawa.
Tunaelewana eh?
Ndiyo.
Haya, kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Hapa tunakwenda kufanya kazi kwa kuzingatia siku zote kama ninavyowaimbia. Umetuona kwenye mitandao, unajua kabisa sisi ni watu gani. Watu wenye tabia za udokozi unajua shughuli yake, eh? Watu wenye tabia mbaya mbaya unajua sisi hatucheki nao, si ndio? Nenda kafanye kazi vizuri.
Ndiyo.
Ili uweze kufanikiwa lazima uende ukamfanyie kazi bosi wako vizuri. Sio kufanya ili mradi. Na usiweke kichwani kwamba bosi anakunyanyasa. Hapana, bosi anataka ufanye majukumu yake vizuri. Na ukimudu kufanya vizuri, wewe utakuwa ni dada ambaye umeongeza thamani kubwa katika maisha yako. Kama unavyoona hapa kuna wadada professional, si ndio? Kuna smart, kuna traditional. Sasa ili uweze kufika hizo level lazima upambane kujiboresha. Kwa hiyo hilo ndio kubwa. Ukafanye kazi kadiri ya jinsi sisi tunavyowaelekeza. Usijifanyie, fanyie tu. Ukifanya fanya tu, bosi wako atashindana na wewe, utarudi kwenu Tanga, malengo hutafikia. Utaenda kuzaa watoto ambao huwezi kuwatunza maana huna biashara, huna kazi. Hayo sio maisha mazuri. Sawa dada Habiba?
Sawa.
Haya, nakutakia kila la heri. Karibu sana.
Asante.
Haya.